Guys, mimi nitaizi kutafuta justice ya Wakenya na hii mambo imekuwa complicated kwa sababu tunafaa kuuliza wapi agent mwenye alipeleka Cynthia. Tukianzia hapo turudi tujue kwenye kunasemekana Cynthia alikufia, tujue nani alikuwa huko mwenye hakusikia Cynthia akijinyonga. Juu kama ni accommodation kama huku, as you can see, huku tuko watu wengi, huku hata kama sasa tunakaa watu wawili, hata kama tunakaa watu wawili at least hii nyumba ingine iko na watu, hii ingine nyumba iko na watu na nyumba zingine huku. So mimi nataka tu kuuza kama alikuwa anakaa katika accommodation hiyo accommodation wakati alijinyonga, hakuna mtu aliweza kupiga picha ama video aweza kutumia familia ijulikane kwamba ni kweli Cynthia amejiua. Hiyo ni shuku ya kwanza, tunashuku hiyo. Ya pili, hii mwili ilipangwa saa ngapi? Ni nani huwa alikuwa na prepare hii story? Yani hii mwili ndio iweze kufika nyumbani. Juu inakuwa ka process kwa embassy, mwende embassy Kenya, mwende kwa NEA sijui wapi, mkuje huku tena mambo na embassy, mambo kama hiyo. Nani huwa alikuwa huku ambaye alikuwa ana process hiyo process ya mwili kwenda nyumbani? Alafu tuangalie hapa, hii familia ilikuwa well prepared kuzika mwili ya Cynthia. Mwili ifike leo izikwe kesho. Ai, there's a very big doubt. A very big doubt. Kuliendaje? Mwili inafika leo Monday, inazikwa Tuesday. Kwani mlikuwa well prepared? Kwani mlikuwa mnajua mambo yenye ilikuwa inaendelea huku? Mko sawa, mmegoja tu mwili ifike muziki. Na mkijua kabisa sana sana mwili huko huwa inatake muda. Na sasa mimi nawaambia hata ni possible kuwe hata mwili ya Cynthia haikuwa imekufa hiyo wakati yenye watu wanasema. Iwe ilikuwa imekufa hapo before, ikafichwa, ikanyamaziwa. Then kwa nini hii mwili haikufanywa postmortem? Kwa nini haikufanywa postmortem? Alafu wewe jamaa ambao unasema wewe ni bwana ya Cynthia, kwa nini Cynthia alienda akazikwa kwenu? Ehe. Na hakuna chochote ambacho kinatuonyesha kwamba mpaka kuanzia process ya airport hivyo mwili ilipofika. Kwa nini hakukuwa hata na mtu ambaye angeenda tu aonyeshe tu wa Kenya evidence? Kwa nini? Alafu tuangalie hapa pengine tuulizane, kwa nini Vinia hukuenda mazishi? Why you didn't go to mazishi? Na watu walikuchangia. Ati nimesikia ukisema ati hauko na passport, ati imewekwa na kampuni. My friend, you are lie. Unadanganya. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hawezi pewa emergency ya 14 days so long as uko na pesa ulipe ticket na ulikuwa umechangiwa ticket. Kweli ama uongo? Si ulikuwa umepewa ticket? Yes. Kwa hivyo hatufurahii kifo na lazima tujaribu kukichimbua. Either alikuwa Kemboi ama hakukuwa Kemboi. Manake mimi hii story haieleweki, na mimi huwa natetea haki ya kila mtu. Ile kitu nasemaga, I don't support ujinga zingine, lakini nataka tu tujue ukweli. Tuanzie na agent mwenye alimpeleka, ajitokeze na alete barua yake ya kutravelisha watu. Huyo agent mwenye alimpeleka alete barua ya kutufanya nini yenye anatumia kupeleka watu. Mkitaka justice ya Cynthia ipatikane, huyo agent alete barua ya kupeleka wa ndio aiweze kufikua pia hiyo ofisi yenye alijulia, tujue chanzo cha kifo chake kilianzia wapi. Juu this is a game, na that's why mimi nawaambia it's possible mupate even hakukua kwa contract. Ni possible iwe hata hakukufa hiyo wakati yenye mnajua, iwe ilinyamaziwa kwa muda, ilipokuja kuambiwa iko well prepared. Ha? Kwa sababu watu wanapokuwa na plan fulani,